Kila mwanadamu ni mwenye kufanya madhambi, lakini mbora wao ni yule ambaye kwamba akifanya madhambi anaomba msamaha, anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anamrudia Mola wake. Basi tujitahidini tuwe ni wenye kufunga kwa tukitarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni visa vingapi tumevisikia kuwa vimetokamana na funga na vimesaidia? Hivi majuzi kisa kimoja, kama wengi wetu ambao kwamba mnaangalia sana, mnafuatilia mitandao, kuna bwana mmoja wa Misri ambaye kwamba alikuwa ni mgonjwa. Kisha Ramadhani ilikuwa ni kama baada ya siku 2 au 3 hivi, ilikuwa yeye mpaka kwa ajili ya matibabu yake ilikuwa mpaka afanywe operation, na ilikuwa ile operation akifanywa ni lazima ile Ramadhani basi asifunge, kwa sababu kuna madawa atatumia na dhurufu mbalimbali. Lakini bwana kama yule akamwomba daktari, akamwambia ilikuwa naomba kwanza niende kwanza nifunge, nikimaliza kufunga mimi nitakuja tuendelee na matibabu, kwa sababu naona ukinifanyia operation kwa sasa Ramadhani sitoweza kufunga. Bwana kama yule daktari akamkubalia, akaenda akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alipomaliza akawa ni mwenye kurudi kwa daktari ili aje afanyiwe operation. Daktari alipokuja, kabla ya kumfanyia operation kwanza akampima. Kumpima akapata kuwa yale maradhi ambayo kwamba alikuwa yataka kumtibu yote yameondoka na hana maradhi hata moja. Yote yameletwa na nini? Na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Daktari akawa ni mwenye kushangaa, akamuuliza, hivi umeenda kwa daktari yupi? Yule bwana akamjibu akamwambia, mimi daktari wangu ni Ramadhani. Yule daktari alikuwa sio Muislamu, akashangaa, akamuuliza, who is Ramadhan? Who is Dr. Ramadhan? Yaani wamuuliza yotaka amjue ni daktari yupi huyo ambaye kwamba amemtibu hata hajamfanya operation na amepoa. Ndio yule bwana akawa ni mwenye kumueleza, akamwambia, sisi dini yetu kuna mwezi mtukufu unaitwa Ramadhani, ukifika sisi huwa tunafunga, na mwezi kama ule Mtume Muhammad ambaye kwamba ni mtume wetu alitueleza, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa ni mwenye kupata afya. Basi yule bwana kusikia maneno kama yule daktari, na alikuwa si Muislamu, pale pale akaamua kusilimu. Na yote imeletwa na nini? Kwa kuwa yule bwana alikwenda akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akapata afya. Yule bwana akaona kweli hii ndiyo dini ya kweli. Kwa hiyo mwezi mtukufu kama wa Ramadhani ukituingilia, tujitahidini tuweze kufunga, tusiwe ni wenye kukwepa kwepa, tutafute namna zozote vile, hata kama wewe ni mgonjwa. Kuna maradhi mengine ndiyo unaugua, ndiyo ukiwa mgonjwa unaruhusika usifunge, lakini kuna maradhi mengine unaweza kuwa ni mgonjwa lakini ukaweza kufunga. Basi yakikujilia maradhi kama yale unaweza kufunga wakati wewe ni mgonjwa, fanya bidii uweze kufunga, kwa sababu hii yote huwa ni faida kwako wewe. Tusiwe kama yule juha ambao kwamba wanajitafutia visababu. Jamaa mmoja alikuwa na punda wake, na yule punda wake alikuwa ni mgonjwa sana. Akaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, E Mwenyezi Mungu, nakuomba huyu punda wangu umponye, kwa sababu ananisaidia kwa mambo mengi. Ukimuua kama sasa sijui itakuwa vipi. Basi akaweka nadhiri akasema, huyu punda wangu akipona na mimi nitafunga siku 10. Yule bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsikia ile dua yake na ile nadhiri yake, akaweza kumponya yule punda wake. Yule bwana kuona punda amepona, akawa na furaha, akawa na furaha sana, ikabidi afunge siku zake 10. Akafunga siku 10 zote kwa mfululizo, hata bila ya kuacha hata moja. Alipofika ile siku ya 10, kwa bahati mbaya au nzuri, siku ya 11 punda akafa. Yule bwana akawa ni mwenye kushangaa. Akaingiwa na mawazo mabaya. Akawa yasema, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananifanyia hivi. Lakini haina shida. Ilikuwa ni kama leo, alafu Ramadhani ni kama Jumamosi. Akasema, si Mungu amenifanyia hivi, na mimi ikifika Jumamosi nitazikata zote 10 zile za kwanza sitofunga, tushalipana juu kwa juu. Sasa tusiwe kama jamaa kama hawa ambao kwamba wanatafuta visababu hapa na pale ili wasiweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo nasaha yangu ya leo kabla hatujaanza mada yetu ni kuwa tujitahidini tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ikhlas na kwa kutaka malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema nyingi. Ametujalia macho ambao kwamba tunatumia kusoma Qur'an, tunatumia kuangalia mambo mazuri. Ametujalia miguu ambao kwamba tunatembelea kuja nao msikitini kusikiliza darsa. Ametujalia masikio ya kusikiliza Qur'ani mara zingine kama hatusomi, na neema nyingi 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 ambazo kwamba hazina hesabu. Na mojawapo ya neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ni neema ya Uislamu. Uislamu ni mojawapo ya neema ambazo kwamba ni kubwa, tena kubwa sana, hazina hata mfano wake. Siku moja mbedui mmoja alisikikana akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia ya Rab, laqad ataina al-islama wa lam nas'aluk, hakika umetupatia, umetujalia sisi ni Waislamu, umetuletea Uislamu wakati sisi hatuja kuomba Uislamu huo. Basi ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nahnu nas'aluka aljanna fala tahrimna, sisi tunakuomba pepo, basi usitukoseshe pepo yetu hii. Maanake sisi tunakuomba, maanake pepo sisi ndio tumeumbiwa. Sasa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umetujalia Uislamu wakati sisi tulikuwa katika matumbo ya mama yetu, wengine hatujui kama kamwe kuna Uislamu, wengine labda tulisilimu, ukatujalia tukaona haki, tukasilimu tukawa Waislamu. Sasa umetujalia neema ambayo kwamba ni kubwa, neema ya Uislamu. Sisi tunakuomba utujalie na pepo, tunakuomba kila siku tujalie pepo, basi usitukoseshe pepo kama hii. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia maneno ya bwana kama huyu katika Uislamu na pepo, ina maana Uislamu ni neema kubwa sana, ambapo ameifananisha na pepo. Anasema umetujalia Uislamu ambapo kwamba ni neema kubwa, sasa basi usitukoseshe pepo ambapo kwamba tunakuomba. Kwa hiyo bila shaka hili linatuonyesha kuwa Uislamu ni neema kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa neema kama hii tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tusemeni alhamdulillah kwa kutujalia neema kama hii. Ndugu zangu Waislamu, siku moja walikuwa wameketi maswahaba wanasifiana, kila mtu anajisifia mwenyewe kinasaba yake. Huyu anajisifia mimi nimetoka katika nasaba hii ambayo kwamba ni tukufu. Mwingine anajisifia nimetoka katika nasaba hii, nimetoka katika ukoo huu. Basi katika wale maswahaba alikuwemo swahaba ambao kwamba ni maarufu, anaitwa Salman al-Farisi. Sahaba kama huyu alikuwa ndio ni sahaba, lakini alikuwa hajulikani ametoka sehemu gani. Sasa sahaba kama huyu alipofika zama zake kwa kujisifia, akaulizwa na maswahaba wenzake, je, na wewe hebu tueleze basi, na wewe ni nani na umetoka wapi? Salman al-Farisi akajibu akamwambia, ana ibnul Islam, mimi ni kijana cha Uislamu. Kwa pembeni hivi alikuwepo Saidna Omar, khalifa wa pili katika Uislamu, akamsikia amejisifu, anasema mimi ni kijana cha Uislamu. Wengine wamejisifia na mababa zao, wamejisifia na ukoo wao, lakini yeye amejisifia na Uislamu. Saidna Omar lile jambo likamuingia kwenye moyo, akawa ni mwenye kuja paka pale mbele, akamwambia yule sahaba, akamwambia wa ana akhuka libini li ummi wa abi, na mimi ni ndugu yako kwa baba na mama. Saidna Omar huyo anamwambia Salman al-Farisi, anamwambia mimi na mimi ni ndugu yako kwa baba na nani na mama. Basi tutaweza kuona ni kiasi gani ambacho kwamba Uislamu umeangatisha baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, huu Uislamu kuheshimu nao utakuheshimu, lakini ukiudharau nao utakudharau. Mshairi asema fala tatruki taqwa ittiqalan ala nasab, usiache uchaji Mungu. Wewe mwenyewe unaacha uchaji Mungu kwa kuwa wewe labda umetoka kwa kabila tukufu sana, ukaacha uchaji Mungu ukasema mimi labda ni katika Waarabu, ukawa wewe haumwabudu tena Mungu wako, unaacha uchaji Mungu ukitegemea nasaba na makabila yako. Mshairi anasema usiache uchaji Mungu ukitegemea nasaba na kabila.
Faqad rafa'a al-islama Salman al-Farsi, hakika Uislamu ulimwangatisha Salman al-Farsi ambaye kwamba alikuwa hajulikani ametoka wapi, alikuwa hajulikani amekuja kutokea wapi. Sasa Uislamu ulimwangatisha Salman al-Farsi wa huta bishirki an-nasibi ambaye kwamba anaitwa Abu Lahab, na ukampomosha kwa kushiriki nasaba Abu Lahab ambaye kwamba sote tunamjua ni maarufu Abu Lahab ni ami yake Mtume. Sasa Abu Lahab alijiona yeye ni mbora. Mtume alipopatiwa utume aona haiwezekani kuwa huyu ni mtume wakati sisi ni wakubwa zake, haiwezekani. Yeye akaamua kumshirikisha wakati alikijua kweli kabisa kuwa ni mtume, lakini kwa vile vile kwa ajili ya kiburi chake akamshirikisha Mwenyezi mtume, akasema kuwa huyu si mtume. Basi kwa ajili hiyo Uislamu ukampomosha mpaka akaangamia na mpaka ameteremshiwa mpaka sura nzima katika Qur'an maarufu tutajua sura baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Sura kama hii ameteremshiwa ami yake mtume ambaye kwamba ametoka katika kabila tukufu, lakini kwa kuwa alijiona yeye ni mbora akaamua kukataa Uislamu na Uislamu ukaamua kumpomosha. Kwa hiyo sisi Waislamu tusidharau Uislamu wetu na tukaona kuwa sisi ni watu duni, bali sisi ni watu bora tena sana zaidi. Na kwa ajili hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia Uislamu na kuzaliwa katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika huu ulimwengu yupenda mambo mazuri. Hakuna mtu ambaye kwamba hapendi mambo mazuri. Kila mtu anaishi kukimbia kwenda mbio akitafuta mambo mazuri. Kuna wale ambao kwamba wanarauka alfajiri mapema, wanakwenda kufanya kazi ili waishi vizuri, wapate chakula kizuri, waishi mahali pazuri, wapate wake wazuri. Sasa na ndio upate wake, ndio uishi vizuri, lazima uende mbio. Kuna msemo unasema afadhali ukaishi katika nyumba ya udongo ambao kwamba ina upendo na raha kuliko kuishi katika kasri, majumba makubwa, majumba ya wafalme, majumba ambayo yana kila kitu ndani lakini ndani yake hamna raha. Afadhali ukaishi katika nyumba ndogo ambao kwamba ina amani na ina upendo kuliko kuishi katika nyumba kubwa ambao kwamba haina upendo na amani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili kupata mambo yote kama haya ni lazima tuwe na subra, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipatikane na jambo dogo ukajiona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchukia. Ni lazima kila mtu awe na subra ili tuweze kufikia mambo makubwa kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Bakara aya ya 153 anasema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalata inna Allaha ma'as sabirin. Enyi ambao kwamba mmeamini, fungamaneni na subra na swala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yuko pamoja na wenye kusubiri. Hao wenye kusubiri ni kina nani? Anatujibu katika aya ya mbele, anatuambia alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni wale ambao kwamba ukiwapata msiba hawaanzi kuteta au wakaanza kujiona wao wamechukiwa. La, ni wale ambao kwamba msiba ukiwapata wanasema hili ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ndio tunarudi. Sasa watu kama wale ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wao. Ndugu zangu Waislamu, mara zingine huenda ukapatikana na jambo na katika lile jambo ikawa wewe ni mwenye kulichukia, kumbe hujui kuwa kuna kheri ndani yake. Ni visa vingapi vimetokea tumeona. Kama kuna wakati mmoja walikuwa mabwana katika vita, bwana mmoja alikuwa anapigana tena kwa Kwa morale mwingi sana, anapigana vita, akaua watu wengi sana katika vita. Mara ghafla alipomalizana na vile vita, akawa ni mwenye kutembea hivi waenda, akateguka, akagongeka na jiwe. Alipogongeka na jiwe kama vile akang'oka ukucha, akawa ni mwenye kama vile kusikia hasira, kama akawa analilani lile jiwe, hili jiwe nalo vipi? Akainama kwa haraka. Kuinama tu mshale ukapita chwa. Unaona, kama sile jiwe kumgonga asingeinama, yani angetolewa ubongo, angepigwa mshale wa kichwa, ubongo kaanguka, na ndio hivyo akafa. Sasa bwana kama yule alichukia, akachukia lile jiwe kumgonga, akainama. Kumbe ilikuwa ndio kheri kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtakia yeye kheri, na yeye yuona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia shari. Ameinama, na baada ya kuinama tu mshale ukapita. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawa amekupatisha mambo mengine, lakini ukawa mwenye kuchukia, lakini ikawa ndio kheri kwako wewe. Tuangalie kisa kimoja cha watu wema ambao kwamba wamepita, ambao kwamba katika zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kulikuwa na bwana mmoja sote tunamjua maarufu, alikuwa akiitwa Karun. Karun alikuwa ni bwana ambaye kwamba ameisoma ile Taurati. Taurati zama za Nabii Musa ilikuwa ni kama Qur'ani zama za Nabii Muhammad. Maana Nabii Musa alayhi salatu wassalam yeye katika vitabu vyake alipatiwa Taurati. Sasa bwana kama ule alikuwa ni mchaji Mungu sana, amepatiwa Taurati Nabii Musa. Bwana kama ule akamfuata Nabii Musa, akawa ni mwenye kusoma ile Taurati vizuri kwa undani, akaielewa na akawa ni mchaji Mungu. Akawa kila katika kikao cha darsa bwana kama yule utamuona pale. Sasa bwana kama yule alikuwa yeye ni maskini, ndiyo ni maskini, ana shida za hapa na pale. Sasa hali kama ile alikuwa yoichukia sana hali kama ile. Maanake alikuwa akiangalia watu ambao kwamba yuenda kuwapatia ilmu yake ni watu wakubwa, ni watu wazito, ni watu wenye hela zao, ni watu wenye pesa. Sasa akawa ni mwenye kumsumbua Nabii Musa alayhi salatu wasalam, anamwambia ya Rasulullah, basi na mimi niombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nina elimu kiasi hichi alafu nadhalilika namna hii, sio vizuri maana sifai. Basi Nabii Musa alayhi salatu wasalam akamwombea bwana kama yule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kikweli akajaliwa pesa na mali nyingi sana, kiasi kwamba bwana kama yule funguo zake peke yake za mali zake, majumba yake ambayo kwamba ameweka mali yake, funguo zake za na watu 40. Hebu niambie ni mali kiasi gani? Bwana kama yule akawa mwenye kuendelea na namna kama ile, akawa ni mwenye kupata pesa nyingi, akaanza kukosekaniwa katika vikao vya kheri, akaanza kibri, mali zake akawa anatumia peke yake, hata hasaidii watu. Nabii Musa akamwona bwana kama yule ni mwenye kupotea, wakati yeye ndiye alikuwa amemuongoza, akaamua kuchukua jukumu lake la kumrudisha tena katika dini. Akawa ni mwenye kumfuata, akaanza kumnasihi, amwambia, ewe Karun, kwani ukumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekupatia ufalme wote, utajiri wote huu? Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saidia maskini ambao kwamba hawana. Hii mali yote umepatiwa na Mwenyezi Mungu, lakini saidia watu. Yule jamaa akawa ni mwenye kibri, akawa ni mwenye kumjibu Nabii Musa maneno makali, maneno ya maudhi, akimwambia kuwa ile mali amepata kwa juhudi yake na elimu yake ambayo kwamba alikuwa yuko nayo. Kwa hiyo anamwambia Nabii Musa asimwambie lolote, maana ile mali hajamsaidia lolote. Nabii Musa alipojibiwa majibu kama ile, hata kama ni wewe yaani mwanadamu, akamwacha, akaachana naye. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakapita masiku na masiku akimpatia muda bwana kama yule aweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akawa si mwenye kurudi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika na akawa ni mwenye kumwangamiza. Sasa bwana kama yule, tukiangalia kisa kama hichi kinatufundisha nini? Bwana kama yule alipokuwa maskini alikuwa ni mwenye kuchukia umaskini, akawa ni mwenye kuchukia, yotaka utajiri, yotaka utajiri kwa sababu ya kuona wengine ni matajiri. Sasa yeye yuaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukia kwa kumpa yeye umaskini, wakati ni urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamchukia, amempatia umaskini kwa sababu anajua angempa utajiri angekuwa vile. Na mwisho wa kwisha alipong'ang'ania akapatia utajiri, ndio vile akaangamizwa. Mpaka hivi leo Karun ni mwenye kudidimia, yuingia chini kila siku nchi mbili kama sikosei, au nchi moja mpaka hii leo. Madhara yake yametokana na nini? Na kuchukia katika Mambo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huenda ikawa wewe ni mwenye kuchukia kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Wewe ni mwenye kuchukia neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, ukaichukia neema kama ile, wakati neema ile ni kheri kwako wewe, anakutatizia wewe kheri. Au ukawa ni mwenye kupenda jambo kama lile, ukaliona kuwa lina umuhimu kwako wewe na ni jambo zuri, lakini ikawa jambo kama lile lina shari kwako wewe. Ni matukio mangapi tumeona ametukia mabarobaro hawa wakipelekwa maskuli, hawataki kusoma, wanataka kuishi mitaani. Sasa yeye anaona kule kwenda skuli anachukia, ile neema ya kwenda skuli anaichukia. Yeye anataka kwenda mtaani kuvuta bangi, anataka kwenda mtaani kupiga mastori na wenzake, anataka kwenda mtaani kuchonga, kula miraa. Wakati neema kama hii ni neema, lakini neema mbaya ambayo kwamba haifai. Sasa yeye anataka anakimbia neema bora ambapo akisoma baadaye atakuja kuwa mtu mzuri, mtu mkubwa ambao kwamba atajisaidia katika maisha yake. Anashindwa kusoma, yani anashindwa na kusubiria aje madrasa kwa mfano, alesima hapa kila siku asome, anashindwa kusubiria, anashindwa na subra, anashindwa neema kama hii. Yeye anataka kwenda mtaani kwenda kucheza, anataka mtaani aende akapige story na wenzake, wakati neema kama hii ya kusoma ni neema kubwa. Si kila mtu ambaye kwamba anajaliwa neema kama hii ya kusoma. Kwani ni wangapi ambao kwamba tuko nao marafiki zetu tunawarai kila siku waje wasome, lakini hawaji kusoma. Basi ndugu zangu Waislamu, ndio kila mtu aweze kufaulu katika hii dunia ni lazima hawe na subra, na subra haiji mpaka ujikakamue, ujikaze. Siku moja ulama mmoja aliulizwa, akaulizwa, kwani hivi subra ni kitu gani? Akawa ni mwenye kujibu kwa maneno mafupi akisema, subra mfano wake ni mtu achukue kikombe kile cha kahawa, kile kikombe kidogo cha kahawa, aende akatie shubili. Baada ya kutia shubili ainywe, na wala asikunje uso, yani anywe kana kwamba anakunywa maji tamu. Sasa huo ndio mfano wa subra. Yakikupata wewe mambo mazito, yakikupata mambo magumu, yakikupata mambo ambayo kwamba wewe unahitaji kuteta, haufai kuteta, unafaa uvumilie, umvumilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo subra. Lakini wengi wetu ni wenye kushindwa na mambo kama haya, ni wenye kuikimbilia dunia, wengi wetu ni wenye kupenda dunia zaidi ya akhera. Wakati Sheikh Al-Imam Abu Bakar anatuambia katika maneno yake mazuri, Imam Sheikh Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud anatuambia katika maneno yake mazuri, ad-dunya bintul akhirah faman aqada ala binti hurimat alayhi al-umm. Hii dunia ni binti ya akhera, yani dunia hii ni kama vile ameifananisha na mwanamke, ni binti ya akhera. Basi yeyote ambaye kwamba ataweza kuoa dunia, basi itakuwa ni haramu mama yake ambaye kwamba ni pepo akhera. Na ndio maanake sote tunajua kaida ambayo kwamba inasema ukimwoa binti hata bila kumuingilia ni haramu mama yake, tofauti na ukimuoa mama. Mama ukishamuoa mpaka umuingilie ndio utaweza kumuoa binti, lakini binti ukimuoa hata bila kumuingilia ni lazima usimuoe mama yake. Sasa imamu kama huyu anatupatia maneno kama haya mazuri, akijaribu kutufungua akili, anasema kuwa tusikimbilie dunia sana. Siku zote tunaambiwa kuwa ukikimbilia dunia, dunia ni kama kivuli. Ukiamua kukifata kile kivuli hutokipata mpaka kufa kwako. Utaishi kukifata, unakikimbiza, lakini hautokipata. Lakini ukikipa mgongo, uamue kushughulika na mambo yako, ushughulike na mambo ya dunia na mambo ya akhera, uwe wewe ni mwenye kumcha Mungu, basi bila shaka ile dunia huwa ni yenye kukufata automatically, yani inakuja bila wewe mwenyewe kuiita. Sasa kwa maneno kama haya tujifundisheni, tusikimbilie dunia. Hii dunia yote tunaambiwa wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa Ni mapito tu hapa duniani tunaishi, lakini tunapita. Tusikose pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukimbilia mambo ya dunia. Kwa hiyo darasa letu la leo tunajifundisha kuwa subra ni kitu muhimu, na subra ndilo jambo ambalo kwamba tunahitaji kuwa nalo ili kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika kufunga huku ni katika mambo ambayo kwamba yanatupelekea kupata Jannatul Firdaus. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu, tuwe na subra ili tuweze kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kuwa ni wenye subra, aweze kutujalia sisi sote hapa tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye aweze kutufungulia pia ile au mambo mazito yakija, iwe ni wenye kukabiliana na mambo kama hayo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.